Hello my beautiful people, welcome back to my YouTube channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia parachichi kwa ajili ya kuongeza shape yako. Wale ambao wana maumbo bapa, tumia parachichi kwa ajili ya kupata tako. Wale ambao wanahitaji kupata mahipsi, pia parachichi inasaidia sana kuongeza mahipsi yako. Wale ambao wanahitaji kuwa na umbo namba 8, parachichi liko kwa ajili yako. Parachichi litaweza kufanya shape yako kuwa nzuri na yenye kuvutia. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora na hauja subscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Kila napost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia parachichi kwa ajili ya kuongeza tako, hipsi na pamoja kwa ajili ya kuongeza mguu wako, wale ambao wako na miguu miembamba sana. Parachichi ina vitamini vya kutosha na pia ina virutubisho vya kutosha ambao vitasaidia vizuri kabisa kuweza kuongeza shape yako kuwa nzuri pasipo madhara yoyote. Pia unahitajika kuwa na mafuta ya castor oil. Mafuta ya castor oil ni mazuri sana kwa ajili ya ngozi kwa sababu yanasaidia sana kuweza kufanya umbo lako kunyanyuka vizuri kabisa na kuwa la kudumu. Je, unajua mafuta ya castor oil kwa Kiswahili yanaitwaje? Yanaitwa mafuta ya mnyonyo. Hivyo basi, nitatumia vifaa hivi viwili ambavyo unaviona hapa katika video yangu kwa ajili ya kutengeneza njia ya asili kabisa ya kwa ajili ya kuongeza shape yako, yaani tako, hipsi pamoja na mguu pasipo madhara yoyote. Hauhitaji kufanya mazoezi, hauhitaji kufanya surgery yoyote na wala hauhitaji kufanya kitu chochote. Ni kutumia vitu hivi tu viwili ambavyo vitakusaidia sana kuweza kutengeneza shape yako kuwa nzuri yenye kuvutia. Nimepata parachichi yangu hapo, niko na size ambayo mimi ninayohitaji. Kama utahisi size yako imekuwa ndogo, hakikisha kukata tena parachichi yako na kupata size ambayo wewe unayohisi itakuwa nzuri, safi na yenye kuvutia. Baada ya kumaliza kukata saizi zako, nadhani utakuwa unaona katika kamera yangu niko na vipande viwili vya parachichi langu. Yaani nataka size ambayo itakuwa nzuri kwa ajili ya shape yangu. Baada ya kumaliza kupata parachichi lako hivyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, ukiangalia hivi vizuri kabisa, hapa tumekuja na kikontena, yani kibakuli, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Lakini wewe ukipata glasi unaweza ukatumia glasi, ukipata kikopo unaweza ukatumia kikopo. Tumia kitu chochote ambacho wewe uko nacho, sio lazima utumie kama cha kwangu. Baada ya hapo, ondoa ile rangi nyeusi nyeusi katika parachichi lako na kubakisha nyama ambayo inapatikana katika parachichi yako. Watu wengi wanasema eti ni keki. Eti ni kweli? Basi ndio hivyo. Baada ya kumaliza kupata nyama yako hiyo katika parachichi yako, tafadhali anza kumenya taratibu kabisa parachichi lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na anza kukata katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza hapo, chukua kipande cha pili, ondoa ule weusi weusi ambao ulipatikana kutokana na kokwa la ile parachichi yako na kubakisha nyama ile ya ndani. Waswahili wengine huita parachichi keki. Baada ya kumaliza hapo, utapata nyama ile ya parachichi na uweke vizuri katika hiyo bakuli yako. Na baada ya kuipata vizuri na kuweka katika bakuli yako, tafadhali anza kuisaga taratibu kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nasaga parachichi langu. Hakikisha unapata parachichi ambao liko soft na pia liko zuri. Kama utakuwa na blender pia unaweza ukatumia blender kwa ajili ya kusagia, na kama utakuwa hauna blender basi unaweza ukatumia kijiko kama jinsi ambavyo mimi natumia hapa katika video yangu, ila hakikisha inasagika vizuri kabisa. Baada ya kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umesagika vizuri, umekuwa mlaini na wenye kuvutia kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi na kuonyesha jinsi mchanganyiko wangu unavyovutia. Nitachukua mafuta yangu ya castor oil, yani mafuta ya mnyonyo, na baada ya hapo nitapima kijiko kimoja cha chai cha mafuta yangu haya ya castor oil. Na baada ya hapo nitachukua mafuta yangu hayo nitaweka katika parachichi yangu.
Baada ya kumaliza kuweka size ambayo naitaka katika huu mchanganyiko, yani kijiko kimoja tu cha chai au kijiko kimoja cha chakula cha mafuta yako ya castor oil. Baada ya hapo, anza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko huo mpaka pale utakapoona mchanganyiko wako umechanganyika vizuri, umekuwa mzuri na wenye kuvutia. Hakikisha unapata mchanganyiko ambao uko soft, mchanganyiko ambao uko mzuri, mchanganyiko ambao unaridhisha, ambao hata wewe mwenyewe ukiuangalia unahisi kwamba mchanganyiko huo uko vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika kamera yangu, kinachofuatia sasa utachukua kitu kingine. Unajua ni nini? Basi nakwambia hivi, utachukua unga wa tangawizi. Unga wa tangawizi ni mzuri sana katika kuongeza shepu. Kwa wale ambao wanahitaji kujaa wepesi zaidi, tafadhali unga wa tangawizi uko kwa ajili yako. Wale ambao wanahitaji kuongeza mahipsi, wale ambao wanahitaji kuongeza tako, wale ambao wanahitaji kuongeza miguu, unga wa tangawizi ni mzuri sana katika kufanya vizuri, katika kuweza kujaza sehemu ambayo unataka ijae vizuri kabisa kwa kutumia unga wa tangawizi. Ukikosa unga wa tangawizi, unaweza pia ukatumia tangawizi mbichi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ina vitamin na pia ina virutubisho vya kutosha ambavyo viko ndani yake. Utapima nusu kijiko cha unga wako wa tangawizi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama utatumia juisi ya tangawizi, basi utapima nusu kijiko cha chakula cha juisi yako hiyo ya tangawizi. Na baada ya hapo changanya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Na hakikisha kuwa mchanganyiko wangu umechanganyika na hakikisha kuwa mchanganyiko wangu umekuwa mzuri. Baada ya kumaliza kuchanganya, tafuta mafuta yoyote ya essential oil. Kwa mimi nitatumia mafuta ya vitamin E. Wewe unaweza kutumia essential oil yoyote ambayo uko nayo, aidha essential oil ya hiriki, essential oil ya almond oil, au essential oil ya lavender oil, essential oil yoyote ile ambayo uko nayo utaweza kuitumia katika huu mchanganyiko. Utaweka vitone vichache vya mafuta yako hayo ya essential oil, ila kwa mimi natumia vitamin E. Baada ya kumaliza kuweka mchanganyiko huo, tafadhali anza kukoroga vizuri kabisa mchanganyiko huo ili kuweza kupata mchanganyiko ambao uko mzuri, mchanganyiko ambao unavutia, mchanganyiko ambao uko safi, mchanganyiko ambao wenye nguvu, ambao utakupa shepu moja ambayo ni matata kabisa. Baada ya kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko huo umechanganyika vizuri, mchanganyiko wako umekuwa softi na mchanganyiko wako umekuwa uko tayari kwa ajili ya kutumia. Sasa dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kutumia. Dawa hii anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza tako, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza hipsi, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza mguu wako. Tumia njia hii kwa ajili ya kuongeza shepu yako pasipo kufanya mazoezi yoyote, na matokeo huwa ni ya kudumu kabisa. Mchanganyiko huu hauna athari yoyote. Ukitumia utajihisi tu mwenyewe jinsi ambavyo umbo lako litakavyokuwa. Namna ya kutumia mchanganyiko huu: chota kama jinsi ambavyo mimi nilivyochota hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kuchota mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyochota, hakikisha utachukua mchanganyiko huo na utapaka eneo la hipsi. Kama unahitaji kuongeza hipsi, paka katika hipsi lako na masaji katika hipsi lako ndani ya dakika 5 mpaka dakika 10, na baada ya hapo nenda kaoshe. Na kama utakuwa unataka kuongeza katika tako lako, tumia mchanganyiko huu kumasaji katika tako lako ndani ya dakika 5 mpaka dakika 10, na baada ya hapo nenda kaoshe kwa kutumia maji ya uvuguvugu ambayo umeyachemsha wewe mwenyewe. Baada ya hapo pia unaweza ukatumia mchanganyiko huu huu kupaka katika miguu yako. Kwa wale ambao wana miguu chelewa, yani wana miguu midogo, wanatumia mchanganyiko huu ili kuweza kujaza miguu yao. Huenda ikawasaidia miguu yao ikarudi tena na kuwa miguu ya bia. Mchanganyiko huu ni mzuri sana na mtu yoyote yule anaweza akatumia. Pia mchanganyiko huu unasaidia kuondoa michirizi kwa wale ambao wako na machirizi katika matako au wako na michirizi katika mahipsi yao au wako na michirizi katika miguu yao. Ukitumia mchanganyiko huu sio tu kuongeza shepu yako, ila utapata ngozi nzuri yenye kuvutia na pamoja kuondoa michirizi yote ambayo iko katika tako, hipsi pamoja na mguu. Na baada ya hapo utakuwa umemaliza kutumia dawa yako hiyo kwa siku hiyo moja. Je, unajua unatumia mara ngapi mchanganyiko huu na kwa muda wa siku ngapi? Mchanganyiko huu unaweza ukatumia kwa siku mara mbili, yani asubuhi pamoja na jioni, mfululizo kwa muda wa siku 7 mpaka pale utakapoanza kuona mabadiliko, ndipo utakapoendelea kutumia mchanganyiko huu.
Ila kama ndani ya siku 7 utakuwa haujaona mabadiliko yoyote katika umbo lako, tafadhali acha kutumia, kwa sababu saa nyingine vitu asili huwa vinachagua mtu pamoja na mtu. Saa nyingine isifanye kazi kwako, lakini ikafanya kazi kwa mwingine. Hivyo ukiona ndani ya siku 7 haujaona mabadiliko yoyote, ni vizuri kuacha na kujaribu njia nyingine ambayo itakuwa sahihi kwa ajili ya mwili wako. Njia hii ni ya asili sana kwa wale watu ambao hawajui, na ukipata tako unapata tako la kudumu, na ukipata hipsi unapata hipsi la kudumu, kwa sababu hakuna chemical, ila tumetumia vitu asili tu peke yake katika kuongeza shepu na kufanya shepu yako kuwa nzuri. Hifadhi mchanganyiko wako huo katika friji kwa wale ambao wako na friji, na utumie ndani ya siku 2 au siku 3, na baada ya hapo unaweza ukatengeneza mchanganyiko mwingine mpya kwa ajili ya matumizi ya kwako ya shepu yako, tako pamoja na hipsi lako. Kama utaweza, unaweza ukatengeneza mchanganyiko huu kila siku au mara kwa mara ili kusudi kupata matokeo chanya katika umbo lako. Unasubiri nini? Kwa nini usijaribu kutumia? Huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wamesaidika sana kwa ajili ya kutumia parachichi katika maumbo yao, yani tako, hipsi pamoja na mguu. Hivyo basi, kama utakuwa na wasiwasi wowote au matatizo yoyote ya kiafya, yani una allergy au una kitu chochote, ni vizuri sana ukawasiliana na dokta wako kabla ya kuweza kutumia njia hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi sio daktari na wala sijui steji ya ugonjwa wako sasa hivi ilivyo. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora na hauja subscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu mimi naitwa Cute Flora na asante sana kwa kuangalia. Bye bye.